E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na sakata la Harmonize pamoja na aliyekuwa mwanamke wake POSHYQUEEN, ambapo siku ya jana niliweza kukuletea habari nyingi kweli kweli kuhusiana na Harmonize kwamba bwana Harmonize anaomba misamaha kupitia akaunti yake ya Snapchat huko, anaomba misamaha sana kwa Posh, anamuomba warudiane, anamuomba warudiane, anaomba sana na anadai amemisi sana huyu mwanamke. Sasa POSHYQUEEN yeye alikuwa kimya siku ya jana, lakini kuna picha ambazo alikuwa anaziposti, watu wakawa wanasema ni kama vile anamtega Harmonize. Kuna video pia ambazo aliziposti na watu wakasema ni kama POSHYQUEEN anamtega Harmonize, baada tu ya Harmonize kuonekana anaomba sana misamaha. Kwa hivyo watu wakawa wanaenda wanaona zile picha, wanaona zile video ambazo Posh anaziposti, alafu zote Posh analenga sehemu moja tu ya makalio. Basi naona bwana akichukua video basi ataonesha tu makalio yale, basi akiposti video basi ataposti amejibinwa hivi makalio yaonekane basi. Kwa hivyo watu wakasema POSHYQUEEN ni kama anataka kuendelea kumjaza sumu Harmonize ili Harmonize azidi kuomba misamaha zaidi. Watu wakasema POSHYQUEEN inawezekana ni mjanja, anamtega Harmonize hivyo ili akija kutoa tamko anaomba Range Rover ndo aweze kumsamehe Harmonize. Kwamba bwana Harmonize, mimi kurudi kwako na mimi nataka kama ambayo ulimnunulia Kajala Masanja Range 1 na 2, na mimi niwe na Porsche 1 na 2 ndo niweze kurudi kwako. Unaona bwana. Sasa Harmonize yeye baada ya kuonekana ameomba sana misamaha, Posh kuposti hizo picha na video akaona haitoshi, akaandika kitu kimoja tu, akaandika hapa kitu kimoja tu kupitia akaunti yake ya Snapchat kwamba Twajibii, alafu akaweka emoji ya kucheka. Sasa Twajibii manake sijui ni nini, lakini watu wamesema hili ndo jibu la POSHYQUEEN. Hebu niambie kwenye comment section, Twajibii maana yake ni nini? Twajibii, alafu akaweka emoji za kucheka sana. Sasa nimejaribu mimi kwenda Google nikaangalia hii Twajibii ina maana gani, wakaniambia ina maana ya mara mbili. Sasa mara mbili ni nini? Mara mbili ni nini? Nikakosa jibu. Mara mbili ni nini? Nikakosa jibu, lakini wanasema Twajibii manake ni mara mbili. Ni mara mbili kwa Kiswahili. Sasa sijui ni neno la Kiarabu kitu kama hicho. Unaona bwana. Haya. Sasa kwenye comment section hapa watu wamechukua hilo jibu la Posh wamekuja kuliposti Instagram. Huyu hapa akaja akasema dada naye kamjibu huku. Anasema kwamba jamani, mambo ni mazito. Mambo ni mazito, mambo ni mazito sana. Ambapo yeye akaja akasema kwamba hebu nikaloweke vichupi vyangu mie nitarudi. Yeye akaja akasema jinga kweli wewe. Kwa sababu kwamba ina maana unarundika chupi mwanamke mchafu sana wewe. Yeye akaja akasema ila wewe. Kwa sababu kwamba wacha nilale zangu mie. Anasema kwamba mapenzi marahaba. So huyu hapa anasema ngoja tu ajilalie zake kwa sababu mapenzi shikamo marahaba. Mapenzi ni shikamo marahaba. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini ulale peke yako wakati mimi handsome boy wa Bonyokwa niko hapa. Kwa nini ulale peke yako wakati mimi handsome boy wa Bonyokwa niko hapa? Yakaja akasema kwamba nafurahi sana nikiona watu wameachana. So huyu hapa anasema yeye anafurahi kuona watu wakiwa wameachana. Kwa sababu kwamba ndo maana huolewi wewe. Kwa sababu kwamba Twajibii maana yake nini? Watu wanaulizana. Hata mimi pia nataka nijue maana yake nini.
Yakaja akasema ndo nini jamani? Yakaja akasema kwamba nilicheka mama wa biharusi. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa mwingine akaja tu akacheka. Akasema kwamba hao walikuwa wanatengeneza kiki hao, inawezekana tunaongea hivyo lakini kumbe wako pamoja. So of course watu wengi wanahisi hivyo kwamba bwana Harmonize ashindwi kitu yule. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba hao wapo wote, ilikuwa ni kiki tu ile, nahisi Konde kuna ngoma anataka kuitoa. Naona bwana kwamba Konde Boy Harmonize inawezekana kuna ngoma anataka kuitoa, ndio maana hivyo. Yakaja sasa kwamba we naye kwa sasa kwamba wajinga kweli hawa watu. Yakaja sasa kwamba hawajaachana, walikuwa wanatafuta kiki, mulizidi sana kuwakalia kimya. Anasema kwamba muwe mnawaongelea jamani. Kwamba bwana watu walizidi kuwakalia kimya, kwa hivyo ndio maana wakaamua kutafuta kiki. Yakaja akasema kwamba mko na uhakika hii kiki itazaa matunda yenye afya. Huyu akaja akasema kwamba wanajamba alafu wanajinusa nyie hawa watu. Yakaja akasema kwamba watu tuko bize na Yanga na Chibu. Anasema kwamba hao wengine hatuwajui. Huyu akaja akasema kwamba stori ya dada wa Yombo imeishaje ishaje, mbona haraka hivyo? Huyu akaja akasema kwamba du, mahaba haya jamani. Kwa sababu kwamba hawakuachana hawa, walitupanga tu wajue kwamba wajue waombea wao, wajue wambea wao ni kina nani. Okay. So hapa anasema kwamba hawa watu walitupanga tu ili wajue wambea wao ni wakina nani.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.